Taarifa ambayo inawiana na taarifa ambayo imekamilika ni kwamba wakati wa maadhimisho ya siku ya wajane yakiendelea, hali ni tofauti kabisa katika kaunti ya Kakamega. Baadhi ya wajane wamelalamikia kutengwa kwenye mgao wa fedha za msaada, wakidai kunyimwa haki ya kurithi mali na kunyanyaswa na jamii. Wanasema maisha yamekuwa magumu mno tangu wapoteze waume zao.
Eh. Oh, sawa.
Wajane wetu hawapati hiyo pesa. Kama tuna wale ambao wanapata ni wachache sana, na ningeomba serikali ijali wajane waweze kupata hizo pesa ili waweze kusaidia watoto. Kwa hivyo ni ombi letu tu serikali itutambue, itusaidie.
Mashamba, wamama wajane wanapitia katika shida kabisa. Wamama wajane wengi hawana title deed ya mashamba mahali wanakaa. Hakuna urithi wanarithi. Hata kama alikuwa na mali, bwana alikuwa na mali, wakati anakufa anaenda, mama mjane anabaki hana kitu. Akienda kwa jirani kuomba chumvi kwa ule anaye bwana, wanasema si chumvi imemleta, amejua hii saa ndio bwana anga na kuanga amekuja.
Kwa kila kikundi MCA anakupea shilingi 30,000 ya kufanya biashara, na hao wamama vikundi sita, kila kikundi iko na 30,000, wanafanya biashara yao, wako na makuku, wako na mang'ombe, wako na nguruwe.
Kuna wamama wale ambao hawajui hata serikali inapeana hiyo pesa. Wakati ambao wanatangaza hiyo pesa, wamama waende kujiandikisha, wengine hawapati habari, wanajiandikisha. Na si wamama peke yao, hata wazee wanadhulumiwa, wazee wajane. In fact, tunataka tuangalie sana wale wazee ambao mabibi zao wanakufa, kwa sababu hao ndio wanaumia, wanakuwa na ile stigma. Hata kujiunga kwa group kama hii inakuwa ni shida. Sasa wakiwa na shida, hata kuongea inakuwa shida.
Na mtazamaji.